Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa tena kutafakari neno lake, na tunalo somo letu zuri ambalo tumekuwa tunaenda nalo. Na ni somo refu kidogo, lakini kadiri Mungu atakapokupa nafasi ya kusikiliza, ni somo linalohusu majaribu. Kichwa cha somo kinasema majaribu yanayo nafasi ya kutufanya au kututengeneza kukua kiroho, kutuongeza kukua kiroho. Majaribu yanayo nafasi ya kututengeneza, kutuongeza kukua. Lakini pia majaribu yanayo nafasi yanaweza kutusababisha kushuka kiroho. Nategemea ni namna gani ambavyo tunapita majaribu hayo. Kwa hiyo kubadilika kwa mitazamo yetu katika majaribu kunaweza kufungua au kutupelekea katika mageuzi ya kiroho. Majaribu yanayo nafasi ya kututengeneza kiroho na kutuongeza kukua kiroho, lakini pia yanaweza kutusababishia kushuka au kuanguka kiroho. Lakini kubadilika kwa mitazamo yetu katika majaribu, jinsi tunavyotazama majaribu, jinsi tunavyotazama yale tunayopitia, kubadilika kwa mtazamo huko kunafungua au kutupelekea katika mageuzi ya kiroho. Kwa hiyo Mungu ametutazama na kuamua kwamba ni lazima muamini apite katika majaribu kwa ajili ya kukua kiroho. Kwamba hii ni sehemu ambayo Mungu ametutengenezea kama sehemu ya mitihani ya maisha, ili tuweze kufaulu na kuwa tayari. Tunatengenezwa kama anavyosema dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Ko ni kama vipimo, ni kama sehemu ya sisi kutengenezwa, ni kama maabara tunapita katika karakana. Kwa majaribu yanaweza kuwa kama karakana ya kututengeneza. Sasa katika kutengenezwa kuna wakati unakuwa shaped, kuna baadhi ya maeneo yanakatwa. Kama ulikuwa na kitambi inabidi unyoshwe kidogo, ukae sawa, uwe slim. Ukisoma katika Timotheo sura ile ya pili, sura ya 3, waraka wa pili wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 12, anasema wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Lakini unaweza kusoma katika Mathayo 16 sura ile ya 20, sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 27. Lakini hapa anasema wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Kwa hiyo katika huku kuudhiwa unaweza ukajengeka au ukakata tamaa na kurudi nyuma kwa sababu ya ukali au uchungu wa yale majaribu unayoyapitia. Ndio maana Yesu akielekea safari yake, akiangalia safari yake ya Golgotha, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hata yule mhalifu wa kwanza naye amekaa pale anasikia machungu ya yale mateso ya pale msalabani, anamkufuru mwana wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maumivu aliyokuwa anayapata pale. Anasema si uliokoa wengine, hebu tuokoe, jiokoe, tuokoe na sisi. Lakini yule mwingine machungu ya pale msalabani yalimsababishia akapata neema ya wokovu. Akasema, akamkemea mwenzie kwamba wewe unasema hayo, sisi tunastahili, lakini huyu hastahili. Kwa hiyo unaona machungu na maumivu ya majaribu yanaweza kukufanya ukakua kiroho, ukawa mtu bora zaidi, lakini yanaweza kukurudisha nyuma. Katika Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 24 hadi 26, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mstari wa 27 anasema kwa maana mwana wa Adamu alikuja na utukufu mkuu. Kwa hiyo upo utukufu mkuu baada ya majaribu, kwamba mwana wa Adamu atakuja na utukufu mkuu. Kusoma ule mstari wa 27 pale katika Mathayo. Kwa hiyo baada ya majaribu kuna utukufu mkuu. Kama unavyomwona Ayubu, baada ya kupita katika majaribu mengi, baada ya kupata kejeli nyingi na kusemwa vibaya na kila mtu, lakini alipata maradufu ya mali aliyokuwa nayo. Aliongezwa katika kila eneo. Mungu alimjaza. Kwa hiyo uko utukufu maradufu baada ya aibu, baada ya machungu, baada ya mateso ambao unapitia katika wakati ule wa majaribu, upo utukufu mkuu ambao unakuja baadaye. Unamuona Yusufu anapita katika mapito mbalimbali, katika mateso mbalimbali, katika machungu mbalimbali, lakini baadaye anapata utukufu mkuu katika nyumba ya Farao. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo majaribu yanaweza kukusaidia kukua kiroho, au majaribu yanaweza kukuletea changamoto ya kurudi nyuma na kukata tamaa. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 22, unaona maneno pale anasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani. Mitume wanakaa wanawafundisha wanafunzi kwamba wanapaswa kukaa katika imani na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Kwamba njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu sio nyepesi, sio rahisi, kwamba imetupasa kuingia katika dhiki nyingi. Dhiki nyingi si magonjwa tu au mateso, sio vita tu. Dhiki nyingi ni pamoja na kujinyima vitu vizuri moyo unapenda, kuushinda mwili na tamaa zake. Moyo wako unasikia sauti mbalimbali ndani ya moyo wako, lakini unazishinda. Unaukataa mwili wako, unavikataa vile vitu vizuri ambavyo mwili unataka, unakataa vitu vizuri ambavyo dunia inataka. Kwa hiyo tunaposema majaribu haimaanishi tu kwamba labda unachukiwa na ndugu zako au unateseka au umetengwa au upate majipu kama Ayubu ndio yanakuwa majaribu. Majaribu hapana, majaribu ni pamoja na cheo chako, jinsi gani unatumia cheo chako. Majaribu ni pamoja na utajiri ambao Mungu amekupa. Utajiri wako unaweza kuwa ni majaribu kwako, nafasi Mungu aliyokupa katika familia, nafasi Mungu aliyokupa katika jamii, nafasi Mungu aliyokupa katika kanisa, kipawa Mungu alichokupa katika kanisa. Mungu amewapa watu vipawa, lakini vipawa vimekuwa ni majaribu kwao. Watu wamekuwa wakaidi, watu wamekuwa wajeuri kwa sababu wana vipawa, kwa sababu wana karama. Leo migogoro katika makanisa mengi yanasababishwa sio na majaribu mengine, ni majaribu yanayotokana na karama na vipawa na kila mtu kujiona ni bora kuliko mwingine. Na mara nyingine watu wameshindwa kujishusha, wameshindwa kunyenyekea. Kwa hiyo hayo ni majaribu, ni pamoja na hayo. Kwa hiyo mara nyingine tukitaja majaribu watu wanafikiria tu ni shida, ni matatizo, kuwa na changamoto tu mbalimbali. Hapana. Maisha yako ulio nayo yanaweza kuwa ni jaribu tosha. Mke wako, ndoa yako inaweza kuwa ni jaribu. Ndio maana unaona kwamba baada ya kuoa au kuolewa watu wengi wamebadilika maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo ambacho kinatakiwa, ambacho kinapaswa hapa kinachosemwa, dhiki nyingi, kwamba ni pamoja na maisha yako. Ndoa yako inaweza kukutenganisha na Mungu. Watoto wako wanaweza kukutenganisha wakaharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa lazima ujipime. Inaweza kuwa ni majaribu. Unaweza ukapata mke akawa jaribu, akawa kikwazo cha wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaweza kupata mume akawa kikwazo cha wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaweza kupata watoto wakawa kikwazo. Unaweza kupata wazazi wakawa kikwazo. Unaweza kupata marafiki wakawa kikwazo. Unaweza kupata kazi ikawa kikwazo. Unaweza kupata utajiri, unaweza kupata cheo ikawa kikwazo cha wewe kukaa katika kweli ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima kujipima. Tunavyopima majaribu, lazima ujipime katika mzani huo, ujitafakari mahusiano yako na Mungu kwamba je, kuongezeka kwako kumekuletea changamoto gani? Hata kukua kiroho, watu wengine wakikua kiroho, akishapata karama amekua kiroho, inaweza kuwa ni jaribu kwake. Anazo nguvu sasa za kukemea pepo, nguvu za kutenda miujiza, anakuwa na jeuri, anakuwa na kiburi, inakuwa jaribu kwake. Unaona Musa alipopata kibali mbele za Mungu, Mungu akamwambia agonge mwamba, maji yatatoka. Akaenda kwa jeuri, umeona, na akaenda akagonga. Mungu alimwambia agonge mwamba mara moja, akagonga mara tatu. Tayari akawa amemkosea Mungu. Na Mungu akamwambia sasa hutaingia katika ile nchi ya ahadi.
Kwa hiyo inawezekana kuna vitu Mungu ameweka katika maisha yako, navyo vinaweza kuwa jaribu. Kwa hiyo unavyozungumza majaribu, unazungumza katika uwanja mpana. Majaribu sio mateso peke yake, majaribu sio dhiki peke yake. Majaribu ni pamoja na mtindo mzima wa maisha ulionayo, yanaweza kuwa ni sehemu ya jaribu. Kwa hiyo wakati ukiwa na viwango bora vya kiroho, ni wakati pia ambapo unaweza kupata majaribu makubwa. Yesu akitoka katika kuomba zile siku 40, amefunga siku 40, ndipo anakutana na shetani. Kwa hiyo yale maombi ndio mtaji wake ambayo yalimpa nguvu wakati wa majaribu wa kuweza kumshinda shetani. Shetani hapambani na watu dhaifu kiroho kwa kuwa anajua hao ni mali yake. Kwa hiyo shetani anapambana na watu ambao wako imara. Ndio maana kuhangaika na Yesu akiwa kawaida, lakini alipomcheki Yesu ametoka katika maombi, ametoka katika kufunga, akamuona alivyojaa nguvu zile, akaamua kwamba huyu asifike kule, hawezi kumwangusha kabla hajaingia kazini, kabla hajatimiza lile lengo alilokuja kulitimiza hapa duniani. Kwa hiyo maombi hii ni silaha ya muhimu katika kushinda majaribu. Yesu anamshinda shetani akitoka katika maombi, akiwa katika amemaliza kufunga siku 40. Lakini Yesu pia akielekea safari ya Golgota, anaenda katika bustani, yuko pale Getsemane, bustanini anaomba. Maombi anayoyaomba Yesu ni ya kukabili msalaba. Anaona msalaba ulioko mbele zake, anaona machungu ya msalaba, anaona machungu ambayo anaelekea, anaenda Getsemane kuomba. Yale maombi yanampa nguvu Yesu ya kukabili msalaba, ya kukabili mateso. Kwa hiyo maombi yanatupa nguvu, maombi yanatuongezea nguvu ya kushinda shetani, yanaongezea nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwamba yako maneno na mafundisho yanayokaza kuwa Mungu amewafanya Wakristo kuwa na maisha rahisi na ya mafanikio, kwamba kwa Yesu tambarare. Ni kweli, sio uongo, ila ni kweli pia kwamba wale wanaofuata mafundisho ya Yesu, wanaoonekana kuwa katika ushirika naye katika magumu wanapopata kuwa katika ushirika na Mungu, wanapokuwa marafiki na Mungu, wanapata magumu zaidi katika maisha yao ya Ukristo. Walikuwepo watu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu, lakini Petro, kwa sababu alikuwa karibu sana na Yesu, alipoonekana tu akamwambia, wewe na huyu ni mmoja wao. Petro akajaribu kukimbia kimbia, akamkana Yesu, akakimbia kimbia, akahangaika. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Yesu, unaonekana, shetani anakuona, maadui wanakuona, wewe wanaona wewe na wewe unatakiwa ushughulikiwe. Kwa hiyo Petro alikuwa karibu na Yesu. Petro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Kwa hiyo alionekana wazi. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa rafiki wa Yesu, unapoambatana na Kristo kikweli kweli, manake shetani anakuangalia wewe kama threat, anakuangalia wewe kama ni tishio kwake. Yesu anazungumza habari ya msamaha 7 mara 70, kwamba akikupiga shavu la kushoto, mpe na la kulia, akichukua kanzu yako mpe na joho. Lakini Yesu pia anasema sikuja kuleta amani duniani, sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Sasa maneno haya ya Yesu kwamba sikuja kuleta amani duniani bali upanga yanaonyesha jinsi gani ambavyo Ukristo sio tu umeleta maisha mazuri kwa Wakristo, lakini umeleta pia wajibu, kwamba maisha haya mazuri ndani ya Kristo yana wajibu ndani yake. Upo wajibu wa kutimiza. Kwa hiyo unapotangaza urafiki na Yesu, maana yake umetangaza uadui na shetani, kwamba Yesu ni rafiki yangu, sasa maana yake shetani ni adui yako. Kwa hiyo maana yake umetangaza vita. Kwa hiyo kama Maisha yako yanategemea hali yako ya kiroho, au hali yako ya kiroho inategemea maisha yako. Kwamba uchumi unapokuwa uko imara, uko stable, ndio muda ambao unaweza kufanya ibada, ndio muda ambao unaweza kwenda kanisani, ndio muda ambao wewe unakuwa na muda wa kuomba, kwa sababu uchumi uko vizuri. Sasa kama ni hivyo, maana yake shetani atashambulia uchumi wako kama alivyofanya kwa Ayubu, kwamba ukiguswa kidogo katika ardhi, ukiguswa kidogo katika cheo chako, ukiguswa kidogo katika ndoa yako, basi unaachana kabisa na Mungu, unaachana kabisa na mambo ya imani. Ndio maana ukisoma katika Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10, shetani anamwambia Mungu kwamba je, huyo Ayubu yu amcha Mungu bure? Hamchi Mungu bure. Anasema ni kwa sababu umembariki, ni kwa sababu umempa kila kitu. Hebu tusome maneno haya ya Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 9 na wa 10. Kwa hiyo shetani anaonyesha kwamba Ayubu anamcha Mungu kwa sababu anavyo vitu, kwa sababu amebarikiwa. Kwa hiyo maana yake wako watu ambao wanaabudu, wamekuwa katika imani kwa sababu wanavyo vitu, lakini wakifilisika, wakichakazwa, wakifukuzwa kazi na nini, mtu anapotea. Alizoea kuja na gari kanisani, sasa anajisikia haya kwamba atakujaje bila gari kwa sababu amefilisika, amefanya nini. Kumbe sio kweli. Kwamba kuwa na Yesu ni zaidi ya mali. Kwamba Yesu kwanza, mali baadaye. Mstari wa 9, Ayubu 1:9, 10, tutasoma na kidogo pale mstari wa 10. Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Shetani anamwambia Mungu kwamba huyu Ayubu umembariki, umembariki kila kitu, umeongeza mali zake. Lakini nyosha mkono wako uguse mali zake uone kama hatakuacha. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anamwambia shetani, shetani anamwambia Mungu kwamba hawa Wakristo nao waona hapa kanisani, hawa kwa sababu wamekula na kushiba, leta njaa. Umeona? Hebu wafukuze kazi hapo. Watu wametumbuliwa tu hapa, wametumbuliwa kipindi kile cha Magufuli. Watu wengi walirudi nyuma katika imani. Wengine walipopanda zile hela za desi, maana wengi walikuwa Wakristo. Walipopigwa zile hela za desi, wengine walishuka. Unaona mtu alikuwa anaruka pambio, aruki tena pambio, kwa sababu ameliwa, amepanda hela za desi zimeliwa. Na ndio maana shetani ukisoma katika ile sura ya pili anavyoongea na Ayubu, anavyoongea na Mungu kuhusu Ayubu, baada ya kuchukua hizi mali zote na bado Ayubu akabaki na msimamo ule ule, shetani akaja na hoja nyingine akamwambia, mtu huuza vyote alivyo navyo kwa ajili ya afya yake. Kwa hiyo mtu anaweza akauza kila kitu hadi nyumba, akiambiwa nini? Ukiuza nyumba yako ukapata kiasi fulani cha fedha kitakusaidia kukutibia afya yako, haya maradhi yanayokusumbua. Na ndio maana tumeona leo ugonjwa unatesa watu wengi. Watu wengi leo wanahangaika na manabii, wanakunywa mafuta na maji na chumvi na kila aina ya uchafu. Kwa sababu gani? Wanapambania afya zao. Akiambiwa ukinywa hii utapona, mtu haachi. Mtu ana akili zake kabisa mzuri, msomi mzuri, ana akili nzuri, lakini anapofika hatua anaumwa, hachagui dawa, hachagui tiba, hachagui wa kumtibu. Unaona? Baadaye akishazunguka sana na kuteseka sana, unakuta mtu anafunguka akili, anaona leo nilikuwa mjinga mimi. Lakini tayari ameshateseka, ameshatumikishwa. Kwa hiyo ndo shetani katika ile sura ya pale mbele anamwambia Mungu kwamba mtu huuza vyote alivyo navyo kwa ajili ya afya yake. Ndipo anaamua kumgusa Ayubu katika ngozi zake, anamletea majipu na nini, lakini bado Ayubu anasimama imara. Je, sisi tunaweza kusimama imara tukinyang'anywa kila kitu? Tulikuwa tunaimba zamani wimbo ule nasema sitarudi nyuma. Hata wenzangu wakiniacha, Hata wenzangu wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtunzi wa wimbo huu anasema nyang'anya vyote, chukua vyote, mwachie Yesu kwamba sitarudi. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10, anasema usiogope mambo yatakayokupata, maana huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Lakini anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Anasema mambo yatakayowapata, usiogope mambo yatakayowapata. Huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Maneno haya kwamba dhiki itakuwepo, ni hakika dhiki itakuwepo. Kama Yesu alivyosema, sikuja kuleta amani bali upanga, maana yake dhiki ipo. Lakini Yesu analeta neno la ushindi, neno la matumaini kwamba uwe mwaminifu hata kufa, akupa taji ya uzima. Kwa hiyo kinachotakiwa ni uaminifu. Mungu anachokitafuta ni uaminifu kwake. Lakini ukiwaangalia Mtume Paulo, Petro na wengine waliopita katika njia ya kushika mafundisho ya Yesu na kuitenda kazi ya Injili kama Yesu alivyoagiza, walikubali kuacha vyote na kuambatana na Yesu. Tofauti na mitume wa leo ambao hatuwezi kuacha vyote, tunang'ang'ana na shilingi, tunang'ang'ana na shekeli, na ndio maana leo ni ngumu sana kumtoa mtumishi kumpeleka eneo la misioni, au mtu kutoka kwenda eneo la misioni, au mtu kutoka kuanzisha kanisa mahali likakua akaondoka akaliacha. Anasema kanisa langu hili nimelitengeneza mwenyewe, nimelitoa huku na hukule. Kutakuwa mgogoro mkubwa sana. Leo ndio maana unakuta hawawezi kuhamishahamisha wachungaji mara kwa mara, kwa sababu mchungaji akikaa mahali akifanya kazi fulani, pakisha kuwa na maendeleo na mafanikio, mapato yameongezeka, wapendwa ni wengi, watu wanaomuona wanaomsalimia ni wengi, ni ngumu kumhamisha mchungaji. Anaona pale pamenona, ametengeneza, ameshaitengenezea utawala wake pale, unamuondoaje? Hii ni tofauti na mitume wa zamani. Lakini sasa hivi ni mgogoro sana. Mgogoro sana, la mgogoro huu ni maslahi tu. Wala watakwambia vitu vingine, hapana. Ni njaa na ubinafsi. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa. Katika Yohana sura ile ya 16 mstari wa 33, Yesu anawaambia wafuasi wake kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo maana mimi nimeshinda ulimwengu. Tazama saa yaja ambayo mtatawanyika na kuniacha peke yangu, lakini Baba yu pamoja nami. Yesu anayaona mateso na majaribu yatakayowatawanya wanafunzi wake, na anaona akibaki peke yake, ila anaona uwepo wa Mungu katika wakati ambao wanafunzi wake watakuwa wameondoka. Mbaya kabisa, haoni kuepuka mateso, ila nzuri anayo, jambo zuri linaloonekana hapa ni uwepo wa Mungu katika majaribu na mateso, kwamba hakuna nafasi ya kukwepa mateso, lakini jambo kubwa na zuri ni kwamba majaribu na mateso. Ndio maana anapomwambia shetani kwa Ayubu anasema jicho la Mungu lipo likikutazama na haijalishi ni hali gani unapitia, ila jicho lake lipo kukutazama. Ukisoma katika Zaburi ile ya 27, anasema kwa sababu amekaza kunipenda, kwa sababu amekaza kunipenda nitafanya nini? Nitamwokoa. Na katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kubaliwa na Mungu ipokea taji ya uzima. Katika Ayubu sura ile ya 23 unaona maneno ya Mungu akizungumza jinsi ambavyo jicho lake lipo kumtazama Ayubu, kwamba pamoja na hali anayopitia, lakini jicho la Mungu liko pale. Kwa hiyo kama Yesu anavyosema kwamba anawaona wanafunzi wakiwa wametawanyika, lakini anauona uwepo wa Mungu katika maisha yake.
Zaburi ya 23, hebu tusome anasemaje. Anasema Zaburi ya 23, nitasoma mistari kadhaa hapa. Ukiweza kusoma Zaburi hii, no, not Zaburi, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 23. Anasema, ndipo Ayubu akasema, akajibu na kusema, hata leo mashtaka yangu yana uchungu, pigo langu ni zito zaidi ya kuugua kwangu. Laiti ningejua mahali niwezapo kumwona, nifike hata hapo anapokaa, ningeiweka dawa yangu mbele yake na kukijaza kinywa changu hoja. Ningeyajua maneno atakayonijibu na kuelewa na hayo atakayoniambia. Je, angeshindana nami kwa ukuu wa uweza wake? La, lakini angenisikiliza. Hapo uelekevu angepata kuhojiana naye, basi hivyo ningeachiliwa na mwamuzi wangu milele. Tazama, naenda mbele, wala hayuko, narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume, hata nisimwone. Mstari wa 10 anasema, lakini yeye aijua njia niendeayo. Akiisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Sikia hiyo, mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Sirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza? Tena nafsi yake ilitakalo ndilo afanyalo, kwani yeye hulitimiza hilo lililoamuriwa. Mstari ule wa 16 na wa 17 nimalizia, anasema, kwani Mungu ameufanya moyo wangu kuzimia, naye Mwenyezi amenitaabisha. Maana sikufadhaishwa kwa sababu ya giza, wala kwa sababu giza kuu limenifunika uso. Kwa hiyo Ayubu anamuona Mungu, anasema yeye aijua njia niendeayo. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Kwa hiyo jicho la Mungu lipo likikutazama, haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, lakini jicho la Mungu lipo, kwamba yeye yupo anakutazama. Kuna wakati unamwona hata Yesu mwenyewe, kuna wakati anapita anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini haimaanishi kwamba Mungu alimwacha. Mungu alikuwepo, God was there. Kwa hiyo Mungu yupo akikutazama, sio akikusaidia. Yupo akikutazama. Ayubu Mungu alikuwa anamtazama, hakuwa anamsaidia, alikuwa anamtazama. Kwa hiyo anataka kuiona imani yako, anataka kukusikia unasema nini mbele ya mateso, mbele ya watesi wako unasema nini. Anataka kumsikia Ayubu anasema nini wakati ule wa mateso. Ayubu anasema hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, nitamuona Mungu, mimi nafsi yangu itamtazama. Haya ndio maneno ya Ayubu anayosema kwamba hata ngozi yangu kuharibiwa hivi, nitamuona Mungu, mimi nafsi yangu nitamtazama Bwana. Anasema sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo ya Bwana. Kwa hiyo Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Ametuwekea uzio, ametuwekea mipaka ya majaribu. Kuna mahali amemwekea shetani hawezi kupita, hawezi kuzidi hapo. Kama alivyofanya kwa Ayubu, alimwambia Bwana, gusa kila mahali, lakini roho yake usiiguse. Kwa hiyo Mungu ameweka mpaka kati yako na shetani. Ameweka mpaka kati yako na ya majaribu. Ni kumtumainia na kumwamini yeye. Lakini ukisoma habari za Meshach, Shadrach na Abednego, ukisoma habari za Daniel, unawaona jinsi gani ambavyo wanamwakilisha Mungu katika nchi ya ugeni. Wangesema tuko ugenini huku tufanye tu, alafu tukirudi kule nyumbani watatuelewa kwamba tulikuwa ugenini. Hapana. Anasema Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto huu. Na kama asipotuokoa basi. Kwa hiyo Mungu anataka kusikia unasema nini mbele ya watesi wako. Mungu anataka kusikia unakiri nini katika mapito yako. Unakiri nini katika vile alivyokupa. Unakiri nini katika utajiri aliyokupa. Unakiri nini katika cheo alichokupa. Je, unaona kwamba ni akili zako kwa sababu wewe ulikuwa una bidii kusoma sana, ndio maana umepata cheo, ndio maana umepata kazi, ndio maana umepata nafasi. Unafikiri wewe ni kwa sababu ni mwanamke mrembo sana ndio maana umepata mume, ndio maana umepata watoto, kwa sababu labda wengine walikuwa hawajitunzi sana, ndio maana hawakuolewa au hawakupata watoto.
Hapana, ni neema ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu ameweka kibali ndani yako. Mungu amekuchagua. Mungu anataka katika nafasi hiyo umtumikie. Mungu amekupa ndoa, umtumikie katika ile eneo la ndoa. Mungu amekupa cheo, umtumikie katika cheo hicho, uweze kumfunua Mungu, uweze kumtukuza Mungu, Mungu aweze kuonekana katika hiyo nafasi aliyokupa. Kwa hiyo Mungu chochote alichokupa katika maisha yako, anataka kimpe Mungu utukufu, anataka kusikia unasema nini katika mateso ambayo unapitia, katika dhiki ambazo unapitia. Mungu anataka kusikia unatamka nini, unasema nini. Kuna hali unaipitia kwa muda mrefu, Mungu anataka kusikia unasema nini, unakiri nini. Kwa hiyo ukiri wako ni kitu cha maana sana, lakini Mungu hayupo kukusaidia ukiri hayo. Anataka kukuona wewe kama unatambua kwamba yeye yupo, kwamba unatambua kwamba yeye niko ambaye niko. Kwa hiyo Mungu anatutazama na anasema jicho lake liko pale kututazama kila wakati. Kwa hiyo shetani anaweza kukata rufaa kwa Mungu kama alivyokata rufaa kwa Ayubu. Ukashangaa katika majaribu ulionayo ambao ulikuwa unafikiri umefanikiwa kuyashinda, shetani akakuletea majaribu mapya kabisa. Badala ya kutoka katika majaribu unakuta yanaongezeka mengine. Na wakati ambapo pengine ndio umeongeza viwango vyako vya imani, ndio umeongeza kumpenda Mungu, unashangaa majaribu ndio yanapoongezeka. Lakini anasema kadiri giza linavyoongezeka, maana yake ndiyo kuna karibia kupambazuka. Kwa hiyo mateso yanapokuwa makali, ujue kwamba ndipo kunapo karibia kupambazuka. Na ndio maana unaona kwamba Ayubu baada ya kunyang'anywa kila kitu, akawa ameonyesha ushindi mbele za Mungu, amemshinda shetani. Alichofanya shetani kukata rufaa, kumuongezea majaribu. Akamwambia Mungu ngozi kwa ngozi, kwa sababu yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Sura ya 2 mstari wa 4. Sasa kuna wakati unaweza ukaona wakati hujaokoka mambo yako yalikuwa yanaenda smooth, lakini baada ya kuokoka ndio mambo yako yanaharibika, yanaparanganyika, usijue ni nini. Maana hiyo ni safari ya wewe kuelekea katika ushindi. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kumpenda Mungu ndipo unavyoendelea kuongeza mashambulizi ya yule adui. Sasa ikiwa mtu aliokoka kwa kushika tu kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu tambalale, atakapokutana na kweli hii ya Yesu anayoisema hakuja kuleta amani bali upanga, maana yake mtu huyu ni rahisi kurudi nyuma, kwa sababu Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haina maana kwamba mambo ni laini. Anasema tumekuja ili tufanye kazi, ili tumtumikie. Kwa hiyo hatujaokolewa ili tuje tu relax. Hatujaokolewa ili tuje kula good time. Hapana, tumeokolewa ili tuje tufanye kazi. Na Yesu anasema mfanye kazi, mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, hata atakapokuja mara ya pili ayakute. Na tukifanya hayo yote, Yesu anasema tuseme sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya, wala hatuhitaji mshahara, wala hatuhitaji kusifiwa. Ndio maana akitoa mfano wa yule mtumwa ambaye akitoka shambani atakuja atamwandalia bwana wake kwanza chakula, bwana wake ale ndio yeye ale. Kusoma katika ile Injili ya Luka anaeleza vizuri sana kwamba yule mtumwa atakapofanya hayo yote wala bwana wake amshukuru, kwa sababu ni mtumwa, anamwandalia bwana wake anakula na amefanya tu aliyopaswa kufanya. Ndio hata sisi utumishi wetu tusitegemee kwamba tutasifiwa au tutapongezwa. Hapana, tumefanya yale yaliyotupaswa kufanya, tumetimiza wajibu wetu. Lakini Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu yamo makao mengi, ama sivyo ningaliwaambia. Tena anasema akiondoka hatatuacha yatima, atatuletea msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo katika utumishi wetu, maisha yetu ya kiroho yanazo phases nyingi, tuna hatua mbalimbali ambazo tunapita. Ni mfano wa chembe ya ngano, lazima ianguke juu ya nchi, lazima ife, lazima ioze, baadaye yote kisha ikue na kuzaa matunda. Ndiyo hata katika hali ya imani iko hivyo. Ni Ni mchakato. Swala la kiroho ni swala la mchakato. Kwa hiyo katika majaribu tunayopitia ni mchakato wa sisi kuelekea katika hatua za juu za kiroho, kuelekea katika viwango vya juu vya kiroho. Lakini mbegu pia inaweza ikaingia. Kama udongo hautakuwa mzuri, mbegu inaweza ikadondoka, ikaoza na ikafa, isizae matunda, isiote, isizae matunda. Au inaweza ikaota, ikasongwa songwa na dunia, ikafa. Majaribu yakiwa mengi, unasongwa songwa, unapotea, unarudi nyuma. Kwa hiyo ni kujitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa ni mbegu inayokaa katika udongo mzuri, inakuwa, inamea na kukua na kuzaa matunda. Kwa hiyo maana yake katika maisha ya kiroho kuna wakati wa kuanguka, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuoza, kuna wakati wa kuchipuka kwa jina la Yesu. Nyakati hizo zote zipo. Kuna wakati unapotea kabisa na watu mara nyingine wanakushangilia kabisa, wanasema tulijua, lakini Yesu anakuja kukuinua. Kama Yesu alivyofufuka siku ya tatu, ambapo Wayahudi walikuwa wakishangilia na dola ya Kirumi wakishangilia kwamba wamemweza, lakini Yesu siku ya tatu anafufuka. Kwa hiyo upo fufuko katika siku ya tatu, upo fufuko katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo baada ya kufa na kuoza, yapo maisha tena ya kiroho. Kuna wakati unaweza ukapotea kabisa, lakini Yesu anaweza kukuinua tena. Hata mambo yako unayohisi yamekufa, Yesu anaweza kuyafufua tena. Hata mambo yako unayohisi yameoza, Yesu anaweza kuyafanya tena yakawa manukato tena mbele zake. Kama katika ile Ezekieli tunaposoma habari ya mifupa mikavu, anapomwambia nabii Ezekieli, mifupa hii inaweza kuisha, anamwambia ndiyo Bwana, kwa neno lako inawezekana. Basi ndivyo ambavyo mambo yale yaliyokufa katika maisha yako yanawezekana tena, yanaweza kufufuka tena, yanaweza kuishi tena. Yusufu alikufa, baba yake aliambiwa kwamba Yusufu amekufa, lakini Yusufu akainuka katika nyumba ya Farao. Akaoza Yusufu, akatupwa jela kwa kesi ya Potifa, lakini Yusufu alichipuka na kuzaa tena baadaye, akawa baraka kwa taifa lote. Mwangalie Danieli, mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa wote walipita katika mateso na majaribu, lakini wakawa baraka kwa taifa la Israeli. Mwangalie Esther na Mordekai. Hawa wote pamoja na neno la Kristo katika Yohana sura ile ya 16 mstari wa 32 hadi 36 anaposema kwamba mtatawanyika wote, mtaniacha peke yangu. Lakini haya yote yanatufundisha mambo mawili makubwa kuhusu majaribu. Jambo la kwanza, mwalimu wetu Yesu anatufundisha kwamba yeye ameshinda majaribu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika maneno haya anasema kwamba Mungu yupo nasi wakati wote katika majaribu na yuko tayari kutusaidia. Ndio maana anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Mambo mawili muhimu tunayaona katika mazingira ya somo hili kwamba Yesu anasema ameshinda majaribu, ameushinda ulimwengu na sisi tutashinda. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 33. Lakini pia tunaona kwamba Mungu yupo pamoja nasi wakati wote katika majaribu, kama tulivyosoma katika Ayubu sura ile ya 23 mstari ule wa 10, Ayubu anaposema kwamba hatua zake ziko pamoja nami, ameshikamana nami, kwamba Mungu yupo, hajatuacha. Na katika neno lake pia anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nami nitamwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuona hii hatua ya kwanza kwamba majaribu yanaweza kutufanya tukue kiroho au yanaweza kutukatisha tamaa. Lakini tunasema majaribu kwamba majaribu yanategemea mtazamo tulionao. Mtazamo tulionao katika majaribu unaweza kufungua, kutupeleka katika mageuzi ya kiroho. Sasa kwa nini majaribu? Nini sababu ya Mungu kuruhusu majaribu? Kwa nini majaribu? Nini sababu ya Mungu kuruhusu majaribu? Na si Mungu tu, hata miungu mingine, hata ukienda katika imani zingine, ukisoma katika dini za asili unajifunza kwamba hata miungu mingine, kama nilivyofundisha katika somo la ibada, sadaka na ibada, kwamba sadaka kama ibada kamili.
Kwamba hata katika miungu mingine huwa inatoa mitihani, kuna vipimo vya kuonyesha kama wewe unataka utajiri, kuna vipimo utapewa, kuna vitu utapewa, kuna task unapewa za kufanya ili uonekane kweli umequalify. Haupewi hivi hivi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia unaweza kufanya kitu fulani, una ujasiri. Unaenda kwenye chungu unaambia choma kisu pale, unachoma, unaona ni mtu unayempenda kabisa. Unataka utajiri, choma kisu hapo. Yako mambo hayo tunayasikia katika miungu mingine. Kwa hiyo kwa nini majaribu? Nini sababu ya miungu yote kuruhusu majaribu kama kipimo cha imani au kipimo cha utii, kipimo cha uaminifu, kipimo cha uadilifu kwa hao wanaoabudu katika miungu hiyo? Kwa hiyo nasema majaribu kama kipimo cha imani na utii kwa Mungu si katika Biblia au katika Ukristo pekee. Hata katika dini za asili ipo mitihani, majaribu, mitihani au majaribu. Waabudu miungu hiyo wanapitia ili kufikia katika mafanikio wanayoyataka kupata kutoka kwa miungu hiyo. Kama unaenda kutafuta utajiri kwa waganga, yako majaribu, iko mitihani ambayo utapewa ili ukiweza kuitimiza hiyo basi uweze kufanikiwa. Ni watu wenye roho ngumu na majasiri na wenye imani kubwa kuwa wakifanya hayo ndiyo watafanikiwa, hufanikiwa. Lakini wasio na imani kubwa na wasio na ujasiri hukata tamaa, huogopa na wengine hukosa imani kama hiki tu kweli kinaweza kunifanya kuwa tajiri, na hivyo hurudi nyuma na kushindwa kufanikiwa. Na wanaofanya huendelea kufanya hivyo kila mara bila kuchoka ili waendelee kufanikiwa. Kwa hiyo kama kuna kurenew, kama walienda kuchukua ndagu, anaenda kurudia. Kuna wakati wa kutoa sadaka, kama ni kila mwaka, kama ni baada ya muda fulani, anakwenda tena kutambika. Kama ni sadaka, kafara, wanafanya makafara mara kwa mara, wanaendelea kufanya. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba hata katika imani yetu ya Kikristo kwamba kama tumekubali kupita katika mitihani, maana yake ni swala endelevu, ni kila siku tunatakiwa kwenda katika madhabahu ya Mungu na kumwadhimisha Mungu mara kwa mara. Katika Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 5 na mstari wa 9 na ule wa 10, unaona kwamba Mungu alitaka kurejesha uzuri wa uumbaji wake kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Kumbuka kila kitu Mungu anachofanya ni kwa ajili yake. Soma mstari wa 11. Kwa hiyo Mungu anataka kurejesha hali ya mwanzo, hivyo anatumia vipimo, na kwa kuwa wanadamu wameshindwa, anamtoa Yesu Kristo kuwa kielelezo. Kwa hiyo ni Mungu huyu anamwita mtu, anamjaribu, anampima na kuchagua kundi la watu, yaani kanisa. Na kanisa ambalo majina yake yameandikwa mbinguni. Ukisoma katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 23 kwamba hili kanisa Mungu ambalo amelichagua tayari majina yao watu hawa yameandikwa mbinguni. Anasema na roho za watu waliokamilika, watu waliokamilika. Na ndio maana anasema mbinguni hakiingii chochote kilicho kinyonge. Lazima tuwe washindi. Kushinda maana yake kuna mashindano. Kusoma katika hiyo Waebrania 12 anazungumza juu ya walioshinda, watu waliokamilika. Sasa mshindi maana kuna mashindano. Kwa hiyo Yesu amekuja kurejesha thamani ya maisha ya mwanadamu mbele za Mungu. Mungu yeye anauona mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo Mungu anatuita katika wajibu. Mungu ametuita wito wenye wajibu. Hajatuita wito ambao hauna wajibu ndani yake, hapana. Na kama tukiitika katika wito huo, basi hiyo inatuongoza katika majaribu mengi katika nyakati za mwanzo wa wito wetu. Lakini pia majaribu haya yatatufanya au yatatufunza kuweka tumaini letu kwa mmoja tu aliye mwaminifu, yaani Yahwe Jehova, ambaye yeye ndiye Ebeneza. Kwamba tumeitwa wito wenye wajibu, na tukiitika katika wito huu, basi wito huo unatuingiza katika majaribu mengi.
Katika nyakati za mwanzo wa wito wetu. Ndio maana baada ya kuokoka majaribu yanakuwa makubwa. Ndio kipindi ambacho watu wanashambuliwa na wasipopata malezi mazuri, ndio zile mbegu ambazo zinakwenda zinasongwa na miba zinapotea. Haziwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo mwanzo wa wito wetu ni mwanzo ambao una majaribu makubwa, na ndio maana watu wanapookoka wanatakiwa kuwa na watu wa kuwasimamia, watu wa kuwasaidia, watu wa kuwashauri. Kama tulivyosoma katika Matendo ile sura ya 14 mstari wa 22, unaona hawa mitume anasema walikuwa wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho watu wanahitaji mentorship, watu wanahitaji kusaidiwa kukua kiroho, kwa sababu mwanzo wa wito yako majaribu mengi. Mwanzo wa wito kuna mambo mengi ambayo tunapitia. Lakini pia tunalo tumaini la kwamba Yesu aliye mwaminifu, Yesu aliye mshindaji yupo pamoja na sisi. Kwa hiyo majaribu ya mwanzo wa wito wetu au wito wako hayawezi kuwa sawa na majaribu ya wakati wa utumishi wako. Hivyo tunapaswa kujihadhari. Kuna wakati shetani hutumia vitu vidogo sana katika utendaji wako wa huduma yako. Kuna tofauti ya majaribu ya mwanzo wa wito wako na majaribu ya ndani ya wito wako. Mtu anayeokoka hawezi kupata majaribu sawa na mtu ambaye ni mkongwe katika wokovu, mtu wa siku nyingi katika wokovu, mtu aliye pengine anaweza kuhisi anakula pensheni za wokovu, mtu mzima katika wokovu. Na majaribu ya mtu mzima katika wokovu mara nyingine anaweza hata asijue kama anajaribiwa, kwa sababu majaribu ya mtu ambaye hajaokoka inawezekana alikuwa mzinzi, labda ni uzinzi, ulevi, na kadhalika, mambo ambayo ni matendo ya mwili ya nje. Lakini mtu aliyeokoka, mchungaji, shemasi, mzee wa kanisa, hana shida na uzinzi, hana shida na ulevi, hana shida na matendo ya nje ya mwili, ameshashinda matendo ya nje ya mwili. Lakini unaweza ukategwa, shetani akujaribu katika ulimi wako, kinywa chako, maneno yako, kusengenya. Kwa hiyo kuna tofauti ya majaribu ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka.